Wale prisoner vipo.
Zangu wa Pilsner.
So of course mimi ni Twali, karibu kwenye jina yangu na Baby Mary piga story leo namna ambavyo anaiona hamasa kuelekea katika mchezo wao. Baby Mary, Mbagala kumenoga?
Mbagala kumenoga. Mbagala kunapendeza, kunavutia, mwenyewe unaona. Burudani la kutosha, watu wa kutosha. Shughuli watu na watu ndio hawa wametuzunguka.
Mawe hamna.
Eh?
Mawe hamna.
Ama unapigaje? Kwanza sikaja na bodaboda semaji. Umeona kuna hata kila mtu wewe kelele nini, yani shangwe za kutosha nakwambia. Yaani Mbagala ni ya kwake. Watu wa Mbagala wanampenda sana semaji. Sema tu alikuwa jinsi gani ya kufikisha ujumbe ukiwa na hasira vile inakuja kitofauti ya.
Baby Mary, ya jana mmemaliza mchezo, damu hajapoa, mmeanza hamasa kuelekea katika mchezo wenu wa Wydad.
Tunakwenda kuanza sasa,
Umuhimu na presha kubwa kwenye mchezo huu, nyinyi kama mashabiki mnauchukuliaje?
napeleka maiki pale kwenye
Pressure sio kubwa kutisha, pressure ni ya kawaida, lakini ukizingatia kwamba tunaenda kwenye mechi kubwa, mechi kama yani kwetu kama finali, kwa hiyo lazima tujipange na tujiandae vizuri.
naomba utulivu, dada zangu wa Pilsner wapo, ukitaka Pilsner ipo ya baridi, ya moto.
Sisi kama mchezaji wa 12 kazi yetu kubwa ni kuhamasishana watu kuweza kujaza uwanja.
Dada zangu wa Pilsner, ukimwona tu dada yoyote amevaa jezi ya Pilsner Lager atakupa Pilsner ya baridi ndogo shilingi 1200 na kubwa shilingi 1700.
Ndio maana unaona leo hii tuko Mbagala. Ukizungumzia Dar es Salaam, Mbagala ina watu wengi sana. Leo tuko na robo ya watu wa Mbagala. Kwa hiyo robo ya watu wa Mbagala lazima wakapeane ujumbe. Jumanne Simba anacheza na Wydad, mechi ambayo inahitaji zaidi, lazima aweze kushinda kwa ajili ya kuweza kujiweka katika nafasi nzuri kuelekea katika hatua ya robo finali.
Jiachie. Hatari
Kwa hiyo nafikiri hamasa hii, huu ni mwanzo, tumeifungua leo, mwendelezo upo mpaka siku ya Jumanne kwenye kilele cha mechi yetu dhidi ya Wydad. Nafikiri kuna kitu fulani tutakuwa tushapeana, tushaonyeshana sisi kama mashabiki nini tukafanye, na wachezaji wao kwa nafasi yao naamini hawatatuangusha.
Performance ya mchezo wa jana dhidi ya Kagera imeongeza hamasa kwa ninyi mashabiki kuiona timu yenu sasa itaenda kuvuka kwenye hii hatua.
Ya, hamasa ni kubwa na hakuna asiyejua kwamba hamasa inakuwaga sana inachagizwa na ushindi.
tunakwenda kuanza jambo letu. Pia nikiwa tunataka kuanza jambo letu, nenda kwenye gari ya matangazo, utaona kuna gari moja ndogo nyeusi, nenda kanunue tiketi yako pale.
Tumepata ushindi mnono wa magoli 3. Nafikiri pale tunasahau yote kwamba tumecheza sijui style gani style gani, lakini toka benchi kaingia kwenye kikosi, wewe mwenyewe umeona mabadiliko yanazidi kuonekana, mabadiliko ni makubwa, confidence inakuwepo, fitness wanayo, wanapambana ndani ya uwanja, na wewe mwenyewe umeona mechi ya tatu ya Benchika, mechi ya kwanza tumesuluhu, ya pili tumefungwa, ya tatu tumeshinda.
Watu wa NMB Bank nao wapo. Tiketi za kwenda kumuona mnyama tarehe 19 ni shilingi 3000 mzunguko, machungwa 10,000, VIP shilingi 30,000 na shilingi 40,000. Pia ukitaka tiketi ya Platinum sogea kwenye gari inayouza tiketi, utapewa maelekezo zaidi.
Nafikiri ni mwendelezo mzuri. Wewe mwenyewe umeona toka mwalimu aingie kuna utofauti fulani unaonekana. Kwa hiyo imetuchagiza sisi kwamba leo hii tumeona hatujachoka, hatujapumzika. Kwa hiyo tumeona burudani liweze kuendelea. Tupeane hamasa kwa ajili ya mechi ya Jumanne.
Kwenye gari ya matangazo mbele kuna mtu wa N-card pale, nenda kanunue tiketi kwenye gari ya matangazo, nunua tiketi yako.
Ile ndio mechi muhimu sana iliyokuwepo mbele yetu kwa kipindi hiki cha sasa hivi cha Disemba. Yaani ile ndio mechi kubwa iliyobaki sasa.
Mnaiona Simba yenu ile ambayo mlikuwa mkiililia siku zote kwa mwenendo huu?
Hauna kadi ya NMB, hata kama hauna kadi ya N-card, basi nenda pale watakuhudumia.
Ya, Simba yetu tunaiona na kikubwa tunaelekea kwenye dirisha la usajili.
CRDB Bank wapo, nao watakuhudumia.
Kwa hiyo haibadilishi. Kocha kaja kakikuta kikosi.
NMB Bank wapo, watakuhudumia.
Yeye mwenyewe ataona ni nini kinahitajika kuongezeka na nini kinatakiwa kupungua.
Usikose kuwaona Pilsner Lager, wanakwambia hebu nenda ukapate burudani kupitia Pilsner Lager.
Kwa hiyo pia inatupa nguvu zaidi kuona kwamba tukielekea dirisha dogo na tumepata mwalimu mwenye viwango vya FIFA. Kwa hiyo hakuna kitu kitaharibika. Swala tu la muda, tusubiri muda ufike.
Hebu nenda pale ukaumwagilie moyo na Pilsner Lager.
Kikosi kinazidi kuimarika, lakini pia hata nafikiri kinahitajika pia maboresho. Mwalimu mwenyewe atafanya, anajua nini cha kufanya.
Kiingilio 3000. Watani kiingilio bure. Kwa nini nyinyi msingeweka bure? Kwa sababu zote ni mechi muhimu, kila mmoja anataka kukuja kisha nafasi ya kuvuka hii hatua.
Kiukweli wana Simba hatujazoea fungulia mbwa. Yaani ni mambo magumu sana kwetu. Wao fungulia mbwa ni kawaida.
Tunakwenda kuanza, naomba utulivu.
Hata kuna kipindi wanaweka kiingilio, lakini wakishaona mambo ni magumu wanafungulia mbwa, mageti yote yanakaa wazi, watu wanajazana, wanakimbilia kweli kujaza ule uwanja. Kwa hiyo ile ni kawaida yao, sisi hatushangai. Kitu cha kawaida kwao. Kwa hiyo ni swala la kitofauti, sisi tutaingia kwa kiingilio, wao watafungulia mbwa wakajaze uwanja, lakini watafungulia na kufungulia mbwa, lakini uwanja hautajaa.
Asante. Naomba nimkaribishe sasa Ahmed Ali, waandishi wa habari. Ahmed Ali yuko kule,
Yes.
Neno lako la mwisho.
anakwenda kufungua sasa.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Simba, tuungane na timu yetu tukaisupport.
Semaji la CAF linakwenda kufungua mabwaya.
Tunaelekea katika mechi ya Wydad, mechi ya muhimu. Kameramani amechoka, mwache akapumzike.